Shuhuda kule FPCT Mlimani, na ni heshima yangu sasa nimkaribishe baba yetu mchungaji wetu Robert Venance. Karibu sana baba. Naomba tuongeze makofi kwa Yesu tena.
My hallelujah belongs to you. My hallelujah belongs to you. Hallelujah. My hallelujah belongs to you. Who can help me? You know, I like to sing, but I'm not a good singer. Somebody can help me? Dr. Beta and the others, Sifa and the others from Mlimani. Tumwabudu Mungu kidogo alafu tuendelee na neno. Wangapi wanapenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Wangapi wanapenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Unajua, ukiabudu alafu usiabudu katika roho na kweli, ibada yako inakuwa meaningless. Sema meaningless. Lakini ukiabudu katika roho na kweli, Mungu anapokea ibada yako. Here we go. My hallelujah. Will you please stand on your feet? Hallelujah. My hallelujah belongs to
My hallelujah belongs to you. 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 You deserve it. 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 You deserve it.
All of the glory belongs to you. Father, all of the glory belongs to you. Oh God, all of the glory belongs to
Glory belongs to you.
All the glory, all the honor belongs to you, Lord.
All of the glory belongs to you.
Oh, you deserve it.
You deserve it. You deserve it. You deserve it.
You deserve all the praise.
You deserve it. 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 You deserve it.
Worship your Lord. He deserves all the glory. He deserves all honor. He deserves all power. Worship the Lord in spirit and truth. Lord, we worship you tonight. Lord, we worship you. We praise you, O God. Who is like unto thee, O Lord? There is none else like you, Lord. You set your glory above the heavens. How excellent is your name, O God. How excellent is your name in all the earth. You set your glory above the heavens. You deserve to be worshipped. All of creation worships you, Lord. Blessed be your glorious name, O Master Jesus. Glory, glory to you, Lord. We love you, awesome God. You are awesome God in this place, O Lord.
Worship you, King of glory.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
He forgives your sins.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Worship you, Jesus.
Forgives all your iniquities,
He heals your disease. Worship Him, O God.
all your iniquities. In your presence, oh Jesus. In your presence,
Lord, I wanna be in your presence. In your presence.
in your presence,
In your presence.
in your presence, Lord.
In your presence.
Lord, I wanna be in your presence.
Lord, I wanna be
Presence, Lord.
in your presence.
There's a fullness of joy in your presence.
In your presence. In your presence.
There is a deliverance in your presence.
I want to dwell on your presence, Lord. In your presence.
Presence. In your presence.
In your presence.
In your presence.
Lord, I wanna be in your presence.
Lord, I wanna be
In your presence.
in your presence.
Uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako. Bwana natamani niwe uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako,
Uweponi mwako.
Bwana natamani niwe,
Natamani niwe
uweponi mwako,
uweponi mwako.
Kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, usiyefananishwa wala kulinganishwa na chochote. Asante kwa uwepo wako wa mbinguni. Asante kwa vijana hawa ambao umewakusanya leo ili wakuabudu wewe, wakusifu wewe, e Mfalme wa wafalme. Neno lako linasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema kwa hizo sina faida. Heri wale ambao wamekumbuka Mungu wao usiku wa leo, wakati bado ni vijana. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuheshimu. Tumeomba haya katika jina kuu la Yesu. Amen. Amen. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. I hope no one will slumber here because there is no bed. Hakuna atakayesinzia kwa sababu hatuna vitanda. Ukimwona mtu anaslamba slamba, mshtue. Mwambie neighbor, don't slumber. Jamani, Yesu asifiwe. Sawa.
Kusifu na kumwabudu Mungu kibiblia. Huo ndio ujumbe kwa dakika hizi chache. Unaposoma neno la Mungu katika nyakati za Biblia na katika nyakati za watumishi wa Mungu, kuna msisitizo mkubwa kuhusu kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Katika matukio mbalimbali, watu wa Mungu walihimizwa kumsifu Mungu, walihimizwa kumwabudu Mungu. Wakati wa mavuno, watu walihimizwa kumsifu Mungu. Wakati wa kutoa dhabihu au sadaka, watu walimsifu Mungu. Wakati walipokabiliana na vita, watu wa Mungu walimsifu Mungu. Waliposhinda vita, watu wa Mungu walimsifu Mungu. Walipokuwa katika magumu, watu walimsifu Mungu. Nyakati za furaha, watu walimsifu Mungu. Nyakati zote kulingana na mazingira, walishauriwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Ilitegemeana wako katika hali gani, wenda wamsifu au wamwabudu Mungu kulingana na hali. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nimesema unaposoma Biblia uko msisitizo mkubwa kuhusiana na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika matukio mbalimbali. Wakati wa mavuno, wanawake walimsifu Mungu. Wanamsifu Mungu kwa sababu wamepata mavuno ya kutosha. Wakati wa kilimo, watu walimsifu Mungu. Wangapi ni Wasukuma? Tuna nyimbo wakati tunaenda shamba tunazoimba, si ndio? Kuwapa hamasa wakulima. Ila haikutokea tokea tu, wamekopi kwenye Biblia. Na wakati wa mavuno vivyo hivyo, watu walimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa vita walimsifu Mungu. Haleluya. Hivi unakabiliana na vita kweli wewe? Kuna mtu yuko kwenye vita hapa? Msifu Mungu. Vita si yako. Nimesema hivi, the battle is not yours. Vita si yako. Msifu Mungu. Kazi yako ni kumsifu Mungu. Na ukishinda hiyo vita unayokabiliana nayo, usisahau kumsifu Mungu pia. Jamani, haya yote ni maandiko nakupa eh. Wangapi wanasoma Biblia hapa? Kwa wale wenzangu ambao hawasomi neno la Mungu watafikiri huyu mchungaji anapiga porojo. Haya yote yameandikwa katika neno la Mungu. Hebu tusome neno la Mungu kidogo. Second Chronicles, Nyakati wa Pili. Hebu anzia mstari wa 19 sura ile ya 20. Nani ana Biblia?
21. Hebu soma hapo.
Nyakati wa Pili 20:19 hadi 20 anasema, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana
Wakasimama ili wamsifu Bwana.
Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu.
Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana
Mshukuruni Bwana kwa maana
kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu Jehoshafati na wana wa Yuda wamekumbana na vita kali. Majamaa yamejipanga kupigana nao. Jehoshafati akijiangalia yeye na jeshi lake hawatoshi kukabiliana na watu wale. Mungu akampa ufunuo kwamba hamna haja ya kupigana na hawa watu. Vita hii si ya kwenu. Hebu jipangeni, weka watu wa kuimba, waweke watu wasifu Mungu, hapo mimi nitawapigania. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako, vita si yako, ni ya Bwana. Kazi yako ni kumsifu Mungu. Walipomsifu Mungu, kama ni msomaji wa Biblia, unaweza ukaona matokeo yake. Wale jamaa waligeukana wao kwa wao, wakaanza kupigana bila kupigwa na mtu. Mungu akatumia sifa za wana wa Yuda kuwapiga majeshi ya maadui. Kwa hiyo ukiwa katika vita, kumbuka kumsifu Mungu. Tuko katika vita ya kiroho, wakati mwingine unachoka, hata kuomba unashindwa. Unaposhindwa kuomba, don't worry, you just praise God. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Msifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, hapo utaona jinsi atakavyokupigania. Kwa hiyo katika vita watu walimsifu Mungu, na pia waliposhinda wakamsifu Mungu. Kwa hiyo Bwana anapokushindia vita hiyo, usisahau kuendelea kumsifu. Nyakati hiyo hiyo wa pili 20:27 hadi 30, soma.
Kisha wakarudi kila mtu kwa njia ya Yerusalemu,
Kisha wakarudi kila mtu Yerusalemu,
na Yehoshafati mbele yao,
na Yehoshafati mfalme mbele yao,
ili kurudia Yerusalemu kwa furaha,
ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao.
kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana.
Wakafika Yerusalemu.
Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wa Yehoshafati.
Haleluya! Walipofika Yerusalemu, Kwa hiyo ukiwa katika vita, msifu Mungu. Ukishinda vita, usisahau kumsifu Mungu. Usikae kimya. Wangapi wana sifa hapa? Watu wa sifa. Nataka nichomoe mmoja. What is the difference between worship and praise? Mmoja asimame basi atuambie. Mpe maiki. Mpe maiki mmoja hapo chini. Mpe mama nani? Ukiinama mimi nakuchagua. Okay, yeyote.
Amen. Najibu mimi hapa.
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa mimi ninavyoelewa hapa, tunapozungumzia sifa ni kumsifia Mungu au kutaja matendo ya Mungu au kutaja sifa za Mungu. Mfano, Mungu kama kusema kwamba wewe unaweza, umeinuliwa, unastahili sifa, utukufu ni wako. Huku ni kumsifu Mungu. Lakini tunapozungumzia kuabudu, maana yake ni kujinyenyekeza mbele za Mungu na kushuka na kuumimina moyo mbele za Bwana. Amina.
Mwingine? Kuna mtu pale. Hebu mpe huyo. Yuko wapi sasa, mbona unashusha mkono? Acheni basi mambo hayo vijana. Ni vema tukafanya vitu ambavyo tunajua. Kama ni wakati wa kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Kama ni wakati wa kumsifu, tumsifu Mungu. Wakati mwingine tunachanganyikiwa, tunachanganya. Yes, please. Hebu sema halafu utaleta hapa. Hapo fundi mitambo wewe, rafiki yangu, hizi mic zinazingua sana wewe kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukiona vijana
Bwana Yesu asifiwe.
unaongea kama vijana vijana. Lakini wewe mzee.
Amina.
Karibu.
Tunapoongelea kulingana na mimi ninavyofahamu, tunapoongelea kwa habari ya kumsifu Mungu, tunakuwa tunamaanisha kwamba ni ile namna ya kutaja na kutangaza ukuu wa Mungu. Ila lakini tunapoongelea kumwabudu Mungu tunaweza tukasema kwamba ni ile namna mtu anavyoishi. Kwa maanake haiwezekani kwamba ukasema kwamba unavyokuja hapa kanisani ndio unamwabudu Mungu, wakati ukiangalia unapokuwa kule nyumbani ambapo mtu hakuoni, hayo matendo unayokuwa yanatenda yanakuwa hayampi Mungu utukufu. Kwa hiyo maanake hayo matendo unayokuwa unayatenda ndo namna ambayo tunaweza tukasema ndo kumwabudu Mungu.
Amen.
Amen.
Hebu mletee huyu daktari pale. Kuna daktari alinyosha mkono. Karibu.
Kwa mimi nadhani kwa kusifu ni expression ambayo mtu anaitoa kutokana na yale mambo Mungu amemtendea, lakini kuabudu ni expression ambayo mtu anaitoa mbele za Mungu kutokana na mahusiano alionayo yeye na Mungu. Kwa hiyo kusifu anaweza akasifu mtu yoyote kutokana na yale Mungu amemtendea, lakini kuabudu ni zaidi ya ni hasa kwa uhusiano wa mtu na Mungu, kwa maana kwamba sasa ndio kama alivyosema kaka pale, ni mfumo wa maisha, yaani sio tu yale Mungu amekutendea, lakini ni mahusiano yako kati yako wewe na Mungu ndio yanakuleta katika eneo la kuabudu.
Unatupongeze. Jamani, hivi yule aliyekuwa hafahamu anaandika haya wanasema, kwa sababu wote hawako mbali, eh? Kama umewasikiliza vizuri explanation yao. Kwamba tunamsifu Mungu kwa matendo yake makuu, Kumsifu Mungu, nimesema ukiwa katika hali yoyote, kama ni hali ya vita, msifu Mungu kwa matendo yake makuu, kwa matendo yake ya ajabu, kwa uweza wake, kwa yale ambayo anayatenda kwako, kwa yale ambayo amekuwa akiyatenda kwako, msifu Mungu. Asifiwe Yesu. Sasa kwa sababu ya time, tuone Biblia isemavyo kuhusu sifa. Tunaanza kusoma neno sifa katika kitabu cha Mwanzo. Hapa atakayepatia ni Mwanzo ngapi, sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Nikitoka hapa madhabahuni nimpe zawadi. Praise God. Haya, wasomaji wa Biblia karibuni. Yes brother. Na Mwanzo 6.
4.
Hebu soma mstari huo tuone kama kuna sifa.
Biblia inasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Wanefili. Okay. Mwanzo 6 hiyo. Hiyo umesoma Mwanzo kweli brother?
Mwanzo 6:4.
Aha.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Manefili maana yake magiants, watu wa ovyo ovyo, watu wasiofaa, wa ovyo.
Tena
Ndio maana ya jina Nefili.
baada ya hayo wana wa Mungu walikujijia binti za wanadamu, wakazaa nao.
Hadi ngapi brother? Hatujaona sifa. Eh? Na? Ah, okay. Kwa hiyo tusome sifa za Wanefili. Okay. Haya. Brother hapo hapana. Mwenye wangapi wanaimba akina Sifa? Hebu simameni basi akina Sifa. Binti yangu amekausha. Okay, fine. Kuna mwingine pale. Hapa nawahamasisha tusome Biblia kwa ustawi wa roho zetu.
Bwana asifiwe. Mimi jibu langu sifa ya kwanza iko kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, na Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Ah, my friend. Sasa watu wamesha Google. Mikono ina Ah, my brother, umemuuliza Google. Ah, kizazi hiki siwezi. Mikono imeongezeka. Unajua Google wakati mwingine anaweza akakucheat akakula. Google can deceive you sometimes. Grace, umegoogle eh? Wapi? Sema. Mwanzo ngapi? Eh?
Kaka, Mwanzo 29:35.
No? Okay, Google huyo. Is that Google au ume Haya, sawa. Kwa sababu amemuuliza Google zawadi yako upate. Nimekuona kwamba Google niambie neno sifa. I say kizazi cha ajabu sana. Enzi zetu hivi vitu vilikuwa hakuna kabisa hivi. Ya kuuliza uliza, ulikuwa unatumia akili yako. Kama ni msomaji wa Biblia unasema Haya kwa moyo 100 au 200. Ila siku hizi neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Ni muhimu sana. Sawa. Mwanzo 29 mstari wa 35. Yule msomaji wako. Soma hapa.
Mwanzo 29 mstari wa 35 inasema kwamba akapata mimba tena akamzaa mwana,
Akapata mimba tena. Who was she?
akamzaa mwana
Ngoja. You just wait, brother. Pole pole. Yaani leo tunashirikishana ninyi na ninyi, mhubiri na mimi. Akapata mimba. She conceived again. Who was she? Huu mstari wa pili. Ngoja masoloisti alafu wote waje. Nani huyu karibu hapa? Cheupe. Nani amsaidie? Sasa Biblia si mnazo jamani, tumeshika Biblia mstari wa 35. Unajua Biblia inasomwa namna hii. Ukiona haijakupa jibu hapo, unarudi mistari ya juu. That's how we read the Bible. Usichomoe mstari tu alafu ukawa satisfactory, ukaridhika. Unarudi juu kama hujajua na. Haya, rudi hapo juu kidogo.
Mungu. Ambayo inasema akapata mimba tena akamzaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu.
Akapata mimba. Ni nani? Lea. Okay. Lea alikuwa mke wa nani? Yakobo alikuwa na wake wangapi? Aliyependwa ni nani? Rachel, Raheli. Alafu Lea? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya sura. Haya. Huyu kwa kuwa hakupendwa, Mungu akamfungulia uzazi. Na huyu aliyekuwa anapendwa anayeitwa Raheli, Mungu alivyomtaka akafunga tumbo lake, kwa sababu Mungu alijua kwamba kuwa na watoto wengi kwenye jamii ya Israeli ilikuwa ni dili kubwa sana. Sasa akaona kwamba huyu hapendwi, Mungu akafungua tumbo lake, mtoto wa nne akamwita jina lake Yuda. Kwa hiyo Yuda maana yake praise. Haleluya. Akamwita jina lake Sifa. Hapo ndipo tunaona neno sifa likaanza. Majina ni muhimu sana, unajua eh? Sawa eh? Unajua ninyi hamjawa wazazi, lakini wazazi watarajiwa. Wengi wenu ni vijana hapa. Wapo waona. Ya. Msiite ovyo watoto wenu majina yasiyoeleweka. Jina laweza likabeba hatima ya mtu. Hebu wewe fuatilia wale wanaoitwa na Mateso. Walikuwa na Mateso unajua. Sasa Waisraeli walijua umuhimu wa majina, umuhimu wa kuita majina mazuri watoto wao. Huyu akaitwa jina lake Yuda, maana yake sifa.
Yuda. Hivi mnajua baadaye ndo alireplace akawa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo ni nani? Eh? Nani? Reuben. Mnajua aliyofanya Reuben, eh? Ambayo yalimdisqualify kuendelea kuwa mzaliwa wa kwanza. Alafu Yuda akareplace. Sasa Yuda, 35 minutes remain. Ndio rafiki yangu, mimi nimepewa dakika 40, unajua eh? Kwani katibu umenipa dakika ngapi? Jamani, mnajua najua kusoma proko. Okay, thank you. Bwana asifiwe sana. Sasa jamani, hili somo linahitaji semina eh? Hapa hatuwezi kumaliza. Hapa nimetiririka sifa za Yuda. Sasa kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana. Unaposoma Mwanzo 49 na mstari kuanzia wa kwanza, Yakobo akawaambia watoto wake, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Hapo anataka agawe baraka kabla hajakick the bucket, kabla hajafa. Sawa? Akawaita watoto wake ili awabariki, ili awaambie mustakabali wa maisha yao utakuwaje, destiny yao itakuwaje. Sasa alipowaita akaanza kumwaga baraka, akaanza kuambia yatakayowapata siku za usoni. Sasa alipofika kwa Yuda, mstari ule wa 8 hadi wa 12, utapata jinsi ambavyo Yuda alikuwa anagawiwa baraka zake. Unaposoma maneno hayo ni ya kinabii. Unaposoma Biblia kuna unabii ambao unatimia papo kwa papo, alafu kuna unabii ambao unatimia zaidi ya mara moja. Sawa? Tunaita double fulfillment prophecy au multiple fulfillment prophecy. Unabii unaotokea zaidi ya mara moja. Sasa unaposoma kwa habari za Yuda hapa alipokuwa akigawia baraka, unaweza ukaona jinsi ambavyo Yuda alikuwa channel ya kumleta Yesu duniani. Jamani, Daudi ametoka katika ukoo wa Yuda, ndio? Alafu Yesu ukoo anaitwa Simba wa kabila la Yuda, si ndio? Unaziona sifa hizo eh? Yaani kupitia Yuda tumepata Mwokozi anayestahili kusifiwa na kila kiumbe kinachoonekana na kisichoonekana. Kati ya mambo mengi, kati ya ahadi nyingi, kati ya baraka alizopewa Yuda, Biblia inasema kwamba kwa Yuda anasema ndugu zako watakusifu. Kuna mtu amesoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12 kwamba ndugu zako watakusifu. Hilo ni moja. Yesu anatoka katika kabila la Yuda, nimesema ndiye anayestahili kusifiwa. Kwa hiyo ni unabii ambao ulitimizwa katika Yesu. Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda anayestahili kusifiwa na kila kiumbe kinachoonekana na kisichoonekana. Asifiwe Yesu. Alafu Yuda anaambiwa, anapewa baraka nyingine, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Sifa nimesema ni moja Kandamiza adui. Unaposoma katika Biblia neno mkono, maana yake ni huduma. Huduma yako ya kusifu yaweza ikamdhoofisha adui. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno mkono katika Biblia, maana yake ni mamlaka. Unayo mamlaka, sifa yako inatoka na mamlaka ya kumkandamiza adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni baraka ambazo alitamkiwa Yuda kwamba mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Maana yake ukimsifu Mungu kwa uhalisia wake bila makunyanzi ndani yako, bila mawaa, sifa yako itakuwa na impact katika ulimwengu wa roho. Asifiwe Yesu. Muda wangu umekwisha. Yuda akaambiwa atakuwa mwana simba. Hivi mnafuatana na mimi kweli kwenye hapo mwanzo hapo? Mstari wa 9. Yuda ni mwana simba. Yesu nimesema ni simba mkuu, simba wa kabila ya Yuda kulingana na Revelation 5:5. Hapo sisi ni simba wadogo. Wana simba kwa kuwa sisi ni simba wadogo, tukimsifu simba mkuu, simba wa Yuda Yesu Kristo, sifa zetu lazima zilete mguso mkubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Jamani, how many content? Haiwezi kuisha. Itakiwa semina at least 2-5 days. Tusimame. Yaani hapo nimegusa kidogo. Kikundi ya kusifu na kuabudu tafadhali. Tunapomalizia, kama ningeendelea ningeuliza ni nani anapaswa kumsifu Mungu. Sifa inaonyesha uhai wa kiroho. Sasa kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukicheza cheza tu hapa unamsifu Mungu, sifa yako haina uhai kwa sababu umekufa. Si Mungu atuhurumie. Biblia inasema wafu hawawezi wakamsifu Mungu, bali walio hai ndio wanaopaswa kumsifu Mungu. Wangapi wako hai kiroho kwa maana ya kuokoka, kwa maana wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Kama hujamwamini Yesu Kristo, haraka sana njoo nikuombee sala ya toba, ili unapomsifu Mungu usiku wa leo, sifa yako ikubalike mbele za Mungu anayestahili kusifiwa na kila kiumbe kinachoonekana na kisichoonekana. Ukimwonea aibu Mungu wako mbele za hawa audience, hawa vijana wenzako, atakuonea aibu mbele za malaika zake mbinguni. Wangapi wanataka kumpa maisha yao Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao kwa mara ya kwanza? Nyosha mkono wako. Don't be ashamed. Yes, come forward, brother. God bless you so much. Njoo nikuombee.